Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mada yetu mezani ni tabia hii ya kusema sema au kusambaza habari ambazo zinakuwa hazina ushahidi, hazina uthibitisho ambao unaelezwa na Qur'ani tukufu.
Hazina uthibitisho mara
Mashahidi wanatakiwa wawe wanne, hasa kwenye upande huu wa zinaa. Mtu kaona tu wale kwa mbali wanatembea, pengine anaonyeshwa njia tu ya kwenda sehemu, lakini anasema unamwona fulani anatembea na fulani,
Nimeona wamefuatana kule.
wamefuatana kule. Sasa hii kulikoni, ni nini hasa kinasababisha hivi na ipi dawa yake?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi as-sami'ul alim, wassalatu wassalamu ala rasulihi nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa kulla man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Leo mpendwa msikilizaji wa 99.3 Radio Ahmadiyya, tunakuja na topiki, mada ambayo tutataka pia tuchangie kama tulivyoahidi jana kwamba leo tungerejea utaratibu wetu ule wa kuchangiana mawazo katika kuelimishana utamaduni wetu wa dini tukufu ya Islam. Katika mafundisho ya Islam kuna mambo yaliyokatazwa ambayo mengi yake watu wanajitahidi kujitenga nayo, yale mambo ya haramu yanayojulikana hasa kuhusu vyakula na vinywaji na baadhi ya mambo yanayofahamika.
Naam.
Lakini yako mambo yenye haramu sana yaliyoharamishwa na aya za Qur'ani, lakini watu wanayafanya kwa kuyashabikia na kujidhani kwamba ni Waislamu. Yanafanywa pengine mpaka katika misikiti, yanafanywa kwenye sherehe, shughuli za Kiislamu, na watu wanaoyafanya hivyo wanaona kama wanafanya mambo ya kawaida au wanafanya dhambi ndogo sana. Kwa mfano, tunakutana na aya moja katika sura An-Nur aya ya 5.
Naam. Naam.
Allah anasema, walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, wale wanaowasingizia wanawake waaminifu kisha hawaleti mashahidi wanne, basi wapigeni mijeledi 80 na msiwakubalie ushahidi wao kamwe, na hao ndio mafasik. Hii ni katika mambo ya kusingiziana. Hapa umetajwa mfano mmoja tu wa watu kusingiziana, hasa yanapohusu mambo ya uzinzi.
Naam.
Lakini leo unajua sheria ya uzinzi katika Islam, ili mtu atangazwe kwamba amezini ni lazima akutwe na watu wanne akifanya zinaa, ndio hukumu itatolewa.
Naam.
Na hapa inasema kama mtu ameshuhudia lakini hana shahidi, na kwa mkewe ameshuhudia, mke wake amefumania, hana shahidi ila ni nafsi yake tu, aape mara 4 kwamba yeye ni mkweli, na mara ya 5 aape kwamba laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake ikiwa yeye ni muongo.
Naam. No.
Na lazima aapishwe kisheria.
Naam.
Leo yupo mtu anatoka mtaa wa jirani, maana aya ya kwanza inaelezea walladhina yarmuna almuhsanat, walladhina yarmuna almuhsanat, wale wanaowasingizia wanawake waaminifu, kwamba mwanamke fulani labda umpendi tu, basi unasema yule bwana mwanamke yule usimwone vile, yule malaya yule anatembea na fulani na fulani. Na hii tunakuta mtaani akina mama wamekaa wanasimulia, na wewe unafikiri mtu yule sikatembea na juzi na fulani.
Naam. Naam.
Huyu anayesema hajawahi kuona yani ushahidi huu au sheria tuliyoisoma hapa ndani ya aya hakuna hata moja iliyotekelezwa. Ameona tu labda alinunuliwa kalipiwa hela, kanunuliwa chipsi na jamaa, basi tayari anaenda kutangaza, umeona mama fulani kumbe bwana anatula kipunje bwana fulani ndio mtu wake.
Chipsi.
Juzi nimeona anatokea huko huko mitaa ya gesti huko. Hizo si njia watu wanapita tu, kwa sababu hata ukiwakuta watu wanatoka gesti bado kwa sheria ya Kiislamu huruhusiwi kusema kwamba wamezini, wamefanya zinaa.
Naam.
Lakini leo hii message ya simu tu inaachanisha watu. Message tu mtu katumiwa na mke wake, haiwezekani, huyu bwana wako huyu. Hii iko kwa wanaume, hii iko kwa wanawake.
Kote kote.
Yani tabia ya watu kutoaminiana inasababishwa na nini katika ndoa?
Naam.
Si tu katika ndoa, hadi katika jamii, kwamba leo hii katika ndoa watu wamekuwa ndio hivyo kwamba mtu yani swala la, unajua neno zinaa ni neno baya na kubwa, yani ni neno lenye uchafu mkubwa kutamkwa katika Islamu.
Naam.
Adhabu yake ni ya pili baada ya kifo.
Naam.
Maana kupigwa mijeledi 100 ni ya pili baada ya kifo. Hakuna adhabu kubwa zaidi ya hiyo katika Islamu.
Naam.
Sasa tunaona leo watu wanashuhudiana, wanatuhumiana na mtu anaongea, lakini sheria ya Kiislamu inasema mtu atakayesema mtu fulani kama haya tuliyosoma, yarmuna almuhsanat walam yati bi arba'ati shuhada, na wala hawakuwaleta wa mashahidi wanne, basi fajliduhu 80 jalada, wapigwe mijeledi. Kusingiziana katika mambo mbalimbali, jambo ambalo halitakiwi kufumbiwa macho. Kwa hiyo nini kinasababisha? Ni mazoea na nini kifanywe hasa, kwa sababu haya mambo yanakutwa sana na watu ambao ni Waislamu.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani uwanja mpira huko uwanjani,
Mpira upo katikati wanasema wenyewe. Nani wataanza?
nani atapiga, atamfunga mpaka kengele, alafu
Nani watakaoanza atamfunga mpaka kengele nani? Tunamsubiri mmoja alitaka kumfunga hapa, lakini tulikuwa bado hatujaiweka mezani mada yenyewe. Mpira ulikuwa hujakaa kwenye kiduara chake.
haujakaa kwenye kiduara chake kile.
Mada ni hii tabia ya mtu pengine wakati mwingine anasikia tu fulani bwana akafanya hivi, bwana fulani kafanya hiki, na anaanza kueneza habari hii mtaa mzima. Naam, tumsikilize huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwenye laini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na
Kutoka?
Mji Mwema.
Naam, karibu kutoka hapo Mji Mwema.
Hiyo mada nimeisikilizia.
Ndio.
Wanasema kuhisi ni dhambi, lakini sasa inategemea na sehemu gani umekutwa.
Ndio.
Kwa sababu wanasema kwamba kuhisi ni dhambi, lakini na wewe usijipendekeze pale ambapo watu watakuhisi.
Alisema kuhisi ni dhambi, lakini mtu naye asijipendekeze. Sijui labda alikusudia kuna mazingira ambayo ya kutatanisha hautakiwi kuwa nayo. Sasa nataka kumwambia kwamba Qur'an tukufu inasema inatakiwa mtu ashuhudishe mashahidi wanne.
Ni kweli atoe mashahidi
Sasa hii
kwa sababu kukosea kwa mtu hakukuhalalishiwe kutenda dhambi.
ndio
Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ijtanibu mawaqi'u dhanni, jiepusheni na kusababisha dhana, yani usisababishe watu wadhani.
sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo yule anayefanya vile pia anapata dhambi, lakini kwa kuwa yule amefanya jambo la kumsababishia wewe udhani, basi wewe ufanye tena ile dhambi ya kudhani, haitakiwi. Kwa hiyo kama sharti limewekwa kwamba bwana mtu kwa jambo fulani lazima ushahidi fulani upatikane ndio litangazwe, wewe ukiona dalili hautakiwi kutangaza. Na ndio maana aya imesema anayesingizia alafu hakuleta mashahidi aadhibiwe.
Naam.
Kwa hiyo kama kosa Allah ameliwekea kabisa adhabu. Unajua makosa mengine hajatajwa adhabu yake ndani ya Qur'ani. Inaambiwa tu, kwa mfano mtu akinywa pombe, hajasema ndani ya Qur'ani akikamatwa amekunywa pombe apigwe mijeledi mingapi, unaona, au afanywe adhabu gani.
Watu wenyewe maulamaa wanakaa labda wana compromise, bwana tutampiga bakora 20 au huyu bwana tutampiga faini au tutampa kazi ya kulima. Lakini katika sheria ya Kiislamu suala la kusingiziana halikuwekewa, anasema hawakuachiwa mafukaha ile nafasi ya kutoa adhabu. Limewekewa kabisa kwamba mtu atakayetoa masingizio haya apigwe mijeledi 80. Maana hili ni kosa kubwa, ni makosa machache sana ambayo ndani ya Qur'ani yamewekewa sheria rasmi. Kosa la kufanya upujufu katika sura ya 4 aya ya 16, mwanamke au mwanamume wanatakiwa afungwe maisha. Kosa la zinaa apigwe mijeledi 100. Kosa la mwizi akatwe mkono. Kosa la kuua auawe. Kosa la kusingizia apigwe mijeledi 80. Sasa haya ni makosa makubwa ambayo yameshawekewa na kanuni yake ya adhabu kabisa, hakuachiwa hakimu hapo. Sasa unapolifanya hili alafu linaonekana linafanywa kiwepesi tu, linafanywa kwa wepesi tu, mtu anakaa anapiga story, watu wanazungumza. Alafu tunapokosa baraka majumbani mwetu tunashangaa, imekuwaje bwana, mbona mambo hayaendi? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema baadhi ya madhambi ukiyaendekeza sana, Mwenyezi Mungu anaondoa baraka katika jamii.
Naam, naam. Jumbe ni some. Namba yetu nirudie ni 0693 36 02 23. Huyu anasema mtu hajashikwa na ushahidi wa watu wanne, lakini kazaliwa mtoto wa nje. Je, usemi wa kitanda hakizai haramu, hii unatuambiaje?
Hapa kuna jambo moja. Unajua, inapozungumzwa sheria ya kwamba mtu kafanya amezini na fulani, ni lazima mashahidi wanne watolewe. Hakuna mahala tunapoambiwa kwamba unaruhusiwa kumtangaza mtu. Anaweza kupata mtoto kama Mariam. Sasa mfanyaje? Mariam simpata mtoto.
Naam.
Kwa hiyo ni lazima kwamba kama akapata mtoto nje ya ndoa aitwe atangaze mwenyewe kwamba bwana nimezini tena na fulani. Hapo sasa adhabu inaweza ikachukuliwa. Na ipo ile hadithi ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye si mama yule alikwenda akasema kwamba yeye amepata sijui, akaambiwa nenda kajifungue kwanza, maana tusikuadhibu wewe na mtoto.
Kwamba
Mama yule alipokwenda akawa mcha Mungu sana, akenda yani kama vile anatubu, akazaa mtoto, akaja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana nimeshazaa yule mtoto sasa. Anasema nenda kwanza kamnyonyeshe. Mpaka alipopita muda yule mama akawa mcha Mungu kabisa, akamwambia ile aya inasema famantaba wa aslaha, mtu atakayetubu basi anaweza kusamehewa. Kwa hiyo mama, endelea na maisha yako. Hii ni sunna iliyofanywa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa
Lakini pia yupo mtu, kwa mfano katika hadithi moja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaeleza ya kwamba yeye jana yake alifanya zinaa, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, hapana, usiwewe ukufanya zinaa bwana, wewe ilikuwa hivi na hivi. Yule mtu akasema hapana Mtume, ni kabisa bwana, nimefanya naye. Asema hapana bwana. Mwisho Mtume akawa usura imebadilika rangi, kwa hiyo akajua Mtume imemkera hii. Baadaye akasema ile almujahir, sema mal'unun almujahir, kwamba mtu anayetangaza maovu ni mujahir.
Naam.
Yani hata maovu yako mwenyewe ni mujahir na ni mal'un, kwamba hata ukisema jana niliiba ukatangaza hadharani, wewe ni mujahir na unalaaniwa. Sasa kama kutangaza hata kosa lako mwenyewe hadharani unalaaniwa, kosa la mwenzio inakuwaje?
Naam, naam, naam.
Inakuwa baya zaidi.
Sawa sawa.
Na tunaambiwa kwamba kwanza tuangalie nafsi zetu, halafu ndio tuangalie nafsi za wenzetu. Lakini watu makosa yao hawayasemi. Yaani jana alifanya kosa hilo, lakini ya mwenzake ndo anashadidia na kujitangaza, kumpigia mtu simu, hey, umesikia aliyetokea huko eh?
Anaenda kutafuta mwenzake.
Basi bwana leo fulani kafumaniwa. Unatangaza habari za kipuuzi kabisa. Wala huwezi kutangaza kwamba bwana leo fulani siku hizi anasali bwana sala tano hazimkosi, alhamdulillah bwana. Hilo halitangazwa. Yaani habari yoyote njema haitangazwi. Na huu ni utamaduni wa kimagharibi tuliourithi sisi.
La. Naam.
Watu wa magharibi kwa kawaida katika nchi zisizokuwa zao wanajaribu kutangaza habari mbovu tu. Ukienda Ulaya, ukisoma habari ya Afrika ni njaa, mapinduzi, vita vya wenyewe kwa wenyewe, Yani hakuna mafanikio yoyote ya Afrika ambayo yatatangazwa katika vyombo vya habari vya nje.
Yes, naam, naam. Naam.
Hata magazeti yao ukisoma, ukisikiliza taarifa habari kama za BBC na ni hizo, hata idhaa za Kiswahili hizo, ukisikia maandamano Sudani, basi hiyo ndo habari. Watu fulani wanataka kupigana vita, hiyo ndo itatangazwa kila wakati. Lakini nchi imefanya jambo la maana, kwa mfano wame labda nchi fulani ilikuwa na vita, sasa hivi maisha yake watu wanaishi kwa amani, hiyo haitangazi wala sio habari kwao.
Na yatakayofanyika kwao.
Yanatangazwa mazuri tu kwamba leo wamegundua sijui namna drone inakwenda bila ya rubani inavyoweza kupiga picha za satellite kaleta. Yani ni hizi zinaitwa psychological war, ni vita za kisaikolojia, ni kuonyesha ya kwamba wao wanaendelea zaidi, na ni campaign, ni propaganda. Ukisikia propaganda ndio hizo. Propaganda ni kutangaza mabaya ya mwenzio na mazuri yake unayaacha, na yako wewe unatangaza mema tu, mabaya yako huyasemi. Hii ndio propaganda, na hii hairuhusiwi katika Uislamu, kwa sababu Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale wananii wale wafuasi wake, anasema kuna mambo fulani wakikwambieni mashehe wa Kiyahudi yana ukweli, ingawa ni wapinzani wake, lakini kuna iliposhuka aya zile za alif kaf ha ya ain swad, alif lam mim, alif lam ra, kuna Myahudi mmoja alikuwa anasikiliza, hii naona Islamu itakaa muda mrefu ye akawa anapiga hesabu zile za abjadi, alif lam mim mpaka miaka 71.
Naam.
Kwa hiyo aya hii itaenda mpaka miaka 71 ndio itafanya kazi. Kaf aya ain swad anajumlisha, Islamu utapata nyingine. Sasa yule swahaba anamtajia. Sasa yule swahaba hajui, maskini ya Mungu, alipoenda kwa Mtume sasa kumwambia, bwana, kuna mtu nilikuwa nasoma hivi anajumlisha namba na nini hivi nini, sio ramli ile? Ambia sio ramli hiyo, ni abjadi na wale wamesoma, kuna baadhi ya mambo wanajua kweli, wakubalieni, ingawa ni maadui zake. Qur'ani inasema kwamba katika utawaona walio karibu na waaminio, alladhina qalu inna nasara, wale waliosema sisi ni Wakristo, fihim qisisina wa ruhbana fala yastakbirun, ndani mwao mna makasisi na maruhubani ambao hawana tabia ya majivuno. Na ni kweli, ukienda leo kwa padri hata ile staili yao ya kuongea, yani anaongea kwa upole, oh kijana karibu sana, basi ubarikiwe. Ni nani ya unyenyekevu kiasi ambacho mtu anajiona, yani Qur'ani imetaja hiyo, sio kwamba sisi tunawasifia wao. Ile Qur'ani imewasema kwamba qisisina wa ruhbanan fala yastakbirun, makasisi na maruhubani huwa, yani wale makasisi na watawa hawana tabia ya kujivuna. Ni kweli katika hawa, achana na wale watu wa mapepo, tunazungumzia wale mapadri, wale mafadha, mabruda au pastors, wale ambao wanavaa yale majoho yale au maaskofu, hata namna yao ya kuongea ukiwasikiliza wanaongea yani kama kuna kitu fulani wanafundishwa. Lakini tupo katika Waislamu, hatuwezi kuongea hata ile kwanza watu hawatakuelewa. Ukianza hapa uongea jamani, huyu jamaa anajivuna nini, bora unaongea vitu gani, unajifanya fanya hapa na nini. Lakini kumbe hizi zinazo faida yake, hata kama unajifanya, ukiiga sana mwisho wake unazoea, inakuwa ndio tabia yako. Tabia yoyote unaanza kuiadapt, unaanza kupretend, unaanza kujifanya. Hata ile, na ndio maana tukaambiwa tuinamishe macho. Si neno la kujifanya, ukiona mwanamke unainamisha macho. Ukizoea hiyo, basi mwisho wake unainama kweli na roho yako inainama, unakuwa mtu mwenye khushu'i. Lakini ukiwa sasa wewe ni kiguna njia, kidomo juu, tena kwa mambo yanayowahusu wenzako, hapa utengenezi ucha Mungu wala utengenezi kizazi cha wacha Mungu.
Naam.
Sasa hili jambo tunalo sana sisi Waislamu, kwa sababu zipi?
Naam, naam.
Na dini yetu imeweka mpaka adhabu kwa mtu mwenye tabia hizo.
Naam. Ni kweli kabisa. Sababu ni nini na nini kifanyike? Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naona hii mada imekuwa ngumu kwa watu. Anasema hivi, mimi ni mwanamke halafu naonekana nipo gesti.
Inawagusa wengi hiyo.
Je, akinikuta mume wangu atanishuku vibaya?
Kukushuku vibaya lazima akushuku, lakini haruhusiwi kutangaza. Unajua hapa tunaona tunachozungumzia ni kutangaza. Kukushuku lazima akushuku, na anaruhusiwa hata kukupa hata talaka. Na akiulizwa sema nimemwona katika mazingira yasiyofaa. Kuna aya ile ya Qur'an tukufu, labda tuisome ili tu kuonyesha kwamba unajua Uislamu bwana, uzuri wake hakuna kitu kilichoachwa. Kila kitu kimeelezwa kwa uwazi na kimepatiwa ufumbuzi wake, nini cha kufanya. Kwa hiyo tunachozungumza hatuzungumzi kwa maana ya kutoa kinywani au akilini mwetu. Inasema hapa walati yaatina alfahishat minan nisaikum fastashhidu alaihinna arba'at minkum fa in shahidu famsikuhunna fi buyut, wale wafanyao upujufu miongoni mwa wanawake wenu, basi muwaite mashahidi wanne juu yao miongoni mwenu, na kama wakishuhudia basi muwazuie majumbani mpaka umauti iwafishe au Allah wafanyie njia nyingine. Sasa hapa neno lililotajwa nini? Walati ya atina alfahisha, wale wanaoleta upujufu. Fahisha imetajwa na wanazuoni kwamba ni mambo ya aibu, mambo machafu. Haijasemwa zinaa. Zinaa maana yake apigwe mijeledi. Lakini hapa ni kwamba mwanamke atulii nyumbani kwake, mara kaonekana ametoka gesti, mara ameonekana kwenye kona fulani amekaa na wanaume usiku. Huyu ndio adhabu yake hii. Mumshuhudie watu wanne, bwana, mnaona mwanamke, mimi sijaona kama amezinaa, lakini mnamuona anapotoka pale. Haya, ya kwanza hiyo. Leo kakutwa huku na wanaume usiku anakunywa pombe mahala fulani, huyu adhabu yake imetajwa hapa, afungwe maisha, maana azuiwe majumbani maisha yao yote, au mpaka afishwe, au Mwenyezi Mungu awafanyie njia nyingine.
No.
Kwa hiyo hii iko wazi.
No.
Lakini tunachozungumza hapa ni ule usingiziaji, yani mtu hachukui hatua za kisheria, bali anakwenda kutangaza hilo jambo hadharani kwamba fulani bwana, mwanamke fulani bwana mzinzi sana, nimemkuta huko. Umemkuta na zinaa, umeleta mashahidi. Yani neno, najua neno la zinaa halitakiwi kutangazwa tangazwa, na ndio maana adhabu yake ikawekwa kubwa, kwa sababu Islam haitaki mambo machafu yawe yanatangazwa tangazwa.
No.
Hii tabia ya kina mama wamekaa barazani, wanasogoa na watoto zao wadogo wako pale, fulani yule si alitembea na fulani, si ndio ikatokea hivi na hivi na hivi, siku hizo amebwagana tena, siku hizo kachukuliwa na fulani. Yaani mazungumzo ya dhambi, miongoni mwa dhambi za ulimi ni hizo.
No.
Una profani tena, athari zake ni kubwa, kwa sababu mtoto anasikia kwamba kumbe swala la mtu kuzini na mtu mwingine kumbe kawaida, eh? Kumbe fulani na fulani, basi naye anakuwa na attitude hiyo. Sasa baadaye akiwa na yeye sasa anazunguka uchochoroni huko na vijana wenzake, vijana watoto wenzie, wewe unalalamika, oh, watoto hawa siku hizi hawana maana, angalia mtoto huyu hajarudi hapa, wakati wewe kila siku mama ndio ulikuwa unakaa unasimulia mambo ya wanayofanya wanawake wenzako, unayaona ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo yule anaona ni mambo ya kawaida katika jamii, lakini kama jambo halisimuliwi na linanyamazwa kabisa, likifanywa mtu anachukuliwa hatua na halitangazwi. Hii ndio kama tunavyosema kwamba jambo lolote unapolitangaza unalipromote. Ndio maana watu wazungu katika nchi zao hawatangazi mauaji, mambo ya maovu maovu yale mtu kaiba na nini. Marekani kila baada ya wanasema kila baada ya dakika 20 anauawa mtu, kwa maana ya kuuawa kabisa, anapigwa risasi, kwa sababu maisha yao sio ya kuaminiana sana, na kila mtu anamiliki silaha. Kwa hiyo matukio ya mauaji ukipiga reti, pengine kila baada ya dakika 20 anauawa mtu, au kila baada ya saa moja anauawa watu wawili. Kwa reti za Marekani ziliwahi kutolewa katika vyombo vyao vya usalama vile vya kimataifa, lakini usikii ikitangazwa hapa watu Na ndio maana hata kuna baadhi ya serikali ikitokea kwa mfano maafa makubwa, watu wengi wamekufa, wanajaribu kureduce, kupunguza namba. Yaani unajua ukitangaza inakuwa wanasema ina frighten watu, inawatisha watu kwamba bwana kuna majambazi wameua watu 100. Sasa mtu huko hakufai huko. Wenyewe watakwambia unajua watalii wataogopa kuja, lakini hapana, ni psychological. Hiyo ni psychological war. Unapomtangazia mtu kwamba hata jeshi naenda napigana, wanajeshi wake wote wamekufa, anakuambia wameua wawili tu, wanajeshi wa serikali wamekufa wawili tu. Na kule nako sema tumechinja 7 na kadhalika. Hivi Maana yake ni kwamba unapotangaza mafanikio yako na losi za mwenzio ni vita. Sasa unapomtangazia mtu maovu yake, maana hatuzungumzii swala la mtu kufanya maovu wala hatutetei, lakini Uislamu unasemaje juu ya kutangaza maovu ya mtu? Ndicho kitu tunachojadili hapa.
Naam, naam, naam. Huyu anasema shehe, mashahidi hao wanne wa jinsia moja au wawe jinsia tofauti?
Mashahidi wanne maana yake ni kama wanaume wanatakiwa wanne, mwanamume mmoja sawa na wanawake wawili. Katika angalia mashahidi makosa mengine yote au mambo mengine yote ya mikataba, mashahidi watakiwa sio hawasipungue wawili.
Naam.
Kwa mfano kushuhudia jambo la ndoa, mashahidi wawili wanafaa. Mambo sio ya mikataba, mashahidi wawili wanafaa. Mambo ya kulipana, mashahidi wawili wanafaa. Lakini swala la zinaa, mashahidi wamewekwa wanne. Hiyo ndio shuhada ya jambo la zinaa. Unaona jambo lilivyo kubwa hili. Sasa unakaa barazani unatangaza tu fulani kazini na fulani, fulani kazini na fulani, na unaona ni story ya siku kwamba wewe umekaa mama wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, unaona hizo ndio story za kuzungumza.
Haya, huyu anasema ushahidi wa picha wa mapaparazi unaweza ukawa ni ushahidi wa miaka hii.
Kwa mujibu wa fiqhi haukubaliki, kwa sababu ni ushahidi ambao unayo shaka, mtu anaweza akatengeneza akafabricate. Na ushahidi unatakiwa uwe wa tukio, wale watu walioshuhudia tukio physically. Sasa ushahidi umetega picha, sio kamera nini, hiyo labda kwenye mambo ya serikali huko na nini, lakini katika mujibu wa sheria za Kiislamu vitu vyote vya man made, vitu vya hivyo vya electronic fabrications havina nafasi. Ndio maana unakuta hata ile wanasema kuna vipimo kwa mfano vya anti-rape, mtu anaweza kupimwa kama wanaenda kupimwa, bwana huyu kazini na huyu mnachukuliwa mnaenda kupimwa, inaonekana bwana kweli huyu ni mmezini nyinyi. Hauwezi kupewa hukumu pale ya zinaa, kwa sababu zinaa inatakiwa mtu aone. Na kwa nini aone? Kwamba mtu atakaposhuhudia, watu wanne watakaposhuhudia wewe unazini, maana zinaa imekuwa imezidi kwenye jamii hiyo kiasi kwamba watu wanazini barabarani. Ni barabarani tu ndio utaona watu wanne watashuhudia, barabarani, nje, barazani, ndio mtu jamani njoni, watu watawaona. Lakini chumbani hata mkifumwa watu wakija tukuteni mmekaa tulia tulia, atawashuhudia yeye tu. Wengine mkisema jamani wanazini, wakija watu wale mabwana hawapo, washabwagana huku na kule, kila mtu kama taulo lake kajifunga hapa kwa hiyo huwezi kushuhudia. Kwa hiyo ndio maana Uislamu unataka mtu anaposhuhudia, maana ili kosa linachafua jamii.
Naam.
Kama unafanya zinaa kwamba watu sasa wanaona, manake hapo jamii hiyo tayari imeshaharibika. Lazima adhabu kali apewe huyu mtu aliyefanya zinaa ili watu wengine wasiige. Kwa hiyo haikuwekwa adhabu tu kwa sababu ya kukomoa watu, hapana, inayo faida zake. Kwa hiyo hiyo ndo maana tunasema ushahidi wa kielektroniki katika mahakama hiyo ya fiqh haukubaliki.
Naam, huyu anasema yani mada ni mzuri sana, yani kama wengine wanaofanya hivyo ni wifi au mkwe kumfikisha maovu ili wamwache, yani wenye mambo hayo wayaache. Hajasema ni nani huyu. Anasema asalamu alaykum wa alaykum salam, naitwa Abubakari Ndaume kutoka Kibiti. Swali langu kwamba je, ni nani au ni vitu gani vinavyowaepusha kuwa na tabia hii, kwa sababu imekuwa ni kawaida tu mitaani kuongea uongo. Ndio sisi tunataka mchango wako.
Ndio maana halafu bwana anatoka Kibiti, ya kwamba anatusikia kutoka Kibiti au yeye ni mkazi wa Kibiti.
Ndio hatujajua hapa sasa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam. Mada imeeleweka, ila ni watu wachache watakaoweza kuvumilia mambo hayo ya kuona SMS za ovyo. Kwetu ni mtihani mkubwa. Kilichopo tuendelee kumuomba Mungu, bila shaka amekusudia atuepushe na mtihani huu insha Allah. Huyu ni Yusuf Abdallah Mwamba akiwa hapo Magomeni.
Abdallah Magomeni.
Huyu anasema tunaambiwa kuwa ukitaka kutangaza habari za mwenzako kwanza tangaza ya kwako. Lakini hata ya kwako inakatazwa pia.
Hata ya kwako imekatazwa kutangaza.
Kwa hiyo bila shaka itakuwa na hekima yake hii kwamba kama ambavyo
Kuna habari ambazo unaweza ukatangaza. Kwa mfano kama mtu ulikosea jambo Sio jambo lile, kuna mambo ambayo hayatakiwi kutangazwa, lakini kuna mambo ya kawaida. Kama mtu umekosea, basi ukasema jamani, mimi nilikosea jambo fulani. Kwa mfano uliongopa, kwa sababu jamani, mimi jambo fulani nilisema, lakini alikuwa kweli, nilidanganya. Sasa unajitangaza hapo, alafu ndio useme mwenzio, au kama wale wanasiasa unasikia kila mtu aseme mali zake. Sasa mtu mwingine anasema bwana, mimi mali zangu nilipata kwa njia hii na hii. Sasa akishajitangaza yule, basi anaruhusiwa kutangaza wenzake sasa, kwa sababu akishajitangaza, kwa sababu charity begins at home.
Na wengine watapata. Naam.
Msaada unaanzia nyumbani. Kwa hiyo hata ule usafi unasema wa itai dhil qurba wal wanasema wa itai dhil qurba wal yatama kwanza unaanzia dhil qurba, ndugu zako wa karibu, halafu ndo unazunguka huko. Sasa kwenye kutangaza kuna mambo, kwa mfano mambo yanayovunja hulka za watu, mambo yanayochafua hulka za jamii, mambo hayo kwa mfano ya mambo ya uzinzi, mambo sijui ya ulawiti, hayatakiwi kutangazwa. Lakini leo yupo mtu anasimama, mwanasiasa, mbele ya vyombo vya habari anasema mimi bwana ni shoga, na bwana wangu ni fulani. Mtu wa kiume huyo anaongea, mimi ni shoga, bwana wangu ni fulani na nini na nini. Watu ndio wanashangilia, ndio habari hiyo inarushwa dunia nzima. Au utasikia, mimi nasikiaga hata hapa vipindi vya redio hizi, mtu hana mume au hana mke, alafu inajulikana fulani na fulani wanatembea hapa, anauliza vipi fulani nasikia umetemana naye yule. Kuna redio zao za vijana utasikia watu sijui wa Bongo Flava, sijui Bongo Movie, basi wanaojua mtu anataja mabwana zake binti hadharani, anatangaza mimi bwana wangu ni fulani, siku hizi fulani nimeachana naye, ni mtoto ukimwangalia ukisoma jina la Kiislamu kabisa, lakini anatangaza mahawara na nini, na hakuna hata hatusikii kwamba baba yake alimlaani au jamii ikamlaani, inashangilia tu.
Naam.
Na magazeti siku hizi wameanzisha magazeti yao, kazi yao ni kutangaza habari hizo tu, fulani na fulani leo walikutwa wanaongea hoteli fulani, walilala hoteli fulani, ambao si mke na mume. Kwa hiyo haya magazeti hivi vya vyombo vya habari zinazotangaza vitu vya aina hii ndizo vinavyochangia hata kuvurugika kwa jamii yetu. Leo hii watoto wanaona mambo ya uzinzi, ulevi na nini vitu vya kawaida tu. Tena wewe ukimkataza unaona mzee unaletea mambo ya kizee bwana. Mastaa ndio wanafanya vitu kama hivyo. Lakini kama habari hizi zingefichwa, hawa watu mastaa wanaofanya wangeachwa tu wafanye wenyewe, watu waakalie kimya. Sidhani kama tungeharibikiwa kiasi hiki. Lakini leo hawa watoto hawashikiki.
Sasa huyu anachekesha, anasema ushahidi wa walachabo hata wakaona watu 10, lakini kitundu cha kuangalia kinaruhusu jicho moja na wanaangalia kwa zamu. Je, unakubalika?
Nadhani unaweza kukubalika. Kwa sababu si wameona. Wameona, kwa hiyo ni watu walioshuhudia hao. Ila sasa hiyo inaweza kwa sababu si wameona. Kama wameona, kwa sababu hata ile kesi inayotajwa sana katika historia ya jambo hilo, wale watu wanne walioletwa kwa mfalme, watatu wakasema tumeona kweli wanafanya zinaa, wanne akaja akamwambia bwana, umeshaona, wewe ndio wa mwisho. Wewe utakaposema ukweli wako, ama hawa ndio wataokoka na adhabu ama watapata adhabu. Lakini ukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hata kama kuna shaka kidogo juu ya hatia, basi jiepushe nayo. Yule akasema kweli mimi niliona wamelala pamoja, wamejifunika shuka, miili yao inacheza cheza, lakini sikuona kama wanafanya zinaa. Hii kwa macho yangu sikushuhudia. Ila niliona wamelala pamoja, wamekumbatiana, wamefunika shuka na nini, lakini sikuona hicho kitendo. Kuna kitendo cha zinaa sikukumbatiana, sikufunika shuka, bali kitendo cha zinaa ni jambo liwe kwenye jambo, ili mimi sikushuhudia kwa macho yangu. Yule kadhi akawageukia wale wengine, he, nyinyi mlionaje? Wale mabwana wakashindwa, maana walivyoona wao ndio walivyoona yeye. Kwenye mlihisia nyinyi, mlikisia nyinyi, haya nyinyi ndio mnapigwa mijeledi 80. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba walachabo kama wanaweza kuona kwa uwazi zaidi, wanaweza kutoa ushahidi, na ushahidi ili mradi wameona kwa macho yao.
Aya, anasema huyu Radio Ahmadiyya inatuelimisha. She, mimi naitwa Saidi, natafuta mke wa kuoa mwenye kuijua dini, Assalamu alaikum. Sasa ukitafutia hapa
Ni lazima itakuwa shida, maanake ni lazima wewe mwenyewe pia kwa na wewe unaijua dini, maana usitafute mke unaijua dini aje kwa mwalimu wako. Wewe nawe wewe ndio kiongozi bwana, rijal qawwamuna ala nisa.
Qawwamuna ala nisa. Naam,
Sasa kama wewe unaijua dini, basi unaweza ukamtafuta hata asiyejua dini ukamfundisha, na ukimpata anayejua dini mwenzako inakuwa vizuri zaidi. Lakini swala sio anayejua dini, anayeifuata dini. Wapo watu wanajua dini lakini hawana muda na dini.
naam, naam kabisa. Huyu anasema assalamu alaikum. Wa alaikum salam. She, mimi nimeoa, tuna watoto watatu, tukakorofishana, akaniambia hawa watoto sio wa kwako. Kisheria ya dini ya Kiislamu lipoje?
Mradi ulizaliwa ndani ya ndoa, huyu ataongea ataonekana ni kichaa tu. Kichaa kishakuwa amezaliwa akiwa mkeo ndo amewazao, hana mamlaka ya kukunyang'anya wewe watoto, hata aseme si wako, labda aseme aliolewa na nani wakati huo.